Kwa majina naitwa Ashraf Majaliwa Ali, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwandani, kata ya Mjini, Shinyanga. Hali ya usafi kimtaa kwa ujumla sio mbaya, na tukizingatia kipindi hiki, nipende tu kuwajulisha wananchi wa mtaani kwangu, mtaa wa Viwandani kwa ujumla, kwamba tupo katika kipindi cha mvua zinazoendelea kunyesha, na mvua hizi zinaleta uchafu mwingi sana kutoka maeneo mbalimbali. Na kwa kuwa mtaa wetu wa Viwandani, nikizungumzia mtaa wangu, ni mtaa ambao uko chini, ina maana tunapokea uchafu na maporomoko mengi ya maji ambayo yanatoka sehemu mbalimbali katika mitandao ya maji. Kwa hivyo magonjwa yapo. Kwa hivyo niwasihi sana wananchi wangu wa mtaa wa Viwandani ya kwamba magonjwa haya tunaepuka vipi? Tutaepuka magonjwa haya endapo tutazingatia sana usafi wa mazingira yetu. Niombe kwamba kila mwananchi na mkazi wa Viwandani ahakikishe analinda chombo chake cha kuhifadhia taka wakati wote, na pale ambapo anasikia gari linapita la uzoaji taka, basi ahakikishe anaukusanya uchafu wake kwa pamoja na kuweka mlangoni ili kusubiri gari liweze kuchukua uchafu wake. Changamoto ambayo inatukumba sisi viongozi ni pale ambapo gari inapita na tangazo, alafu bado mwananchi ameukumbatia uchafu ndani ya nyumba yake, baadaye anapiga simu, mwenyekiti, gari haijapitia taka zangu. Kwa hivyo hali si shwari. Mvua hizi zinaweza kutuletea faida au zinatuletea hasara. Kwa hivyo niombe sana wananchi wazingatie ratiba ya usafi katika mtaa wetu wa Viwandani. Lakini pia hali ya majani katika majumba yetu. Utakuta mwananchi majani yameota, hapalilii, anasubiri manispaa wampalilie. Manispaa ni sisi wenyewe, mimi, wewe na yule, sisi ndio manispaa. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuhakikisha majani yaliyo mbele ya nyumba yake kayapalilia vizuri bila kusubiria manispaa waje wampalilie, kwa sababu ukisubiri kupaliliwa yatasababisha mazalia ya mbu au wadudu wanaoruka na kutambaa, na hatima yake utasababisha malaria ndani ya nyumba yako, au wadudu ambao wenye sumu kali kama nyoka, nge, tandu na kadhalika wataathiri familia yako. Mwisho wa siku utatumia gharama kubwa zaidi kutibu watoto wako, au hata wewe mwenyewe mtu mzima utatumia gharama kubwa kwenye kujitibu maradhi hayo. Kwa hiyo hizi mvua tuzichukue kama changamoto katika kipindi hiki cha maradhi ya mlipuko. Ukiangalia tumetoka tu kwenye kipindupindu, hakijaisha vizuri na kinaendelea. Sasa ili kukidhibiti kipindupindu, kila mmoja ajitahidi na ajibidiishe katika mtaa wetu wa Viwandani kujikita na usafi wa hali ya juu, ili tuizidi mitaa yote manispaa ya Shinyanga, tuweze kupata sifa, tuweze kupata tuwe mfano wa kuigwa na mitaa mingine yote ya hapa Shinyanga mjini.